بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Hayatuna al-Usariya baina al-Waqi'i wal-Ma'mul لفضيلة الشيخ الدكتور محمد بن غالب العمري حفظه الله تعالى. Tuendelea kuzungumzia mashakil, matatizo yanayotokea katika familia na namna ya kutatua matatizo kama hayo, sababu zinazopelekea kuleta matatizo. Ametaja mwandishi sababu 10, na kikao kilichopita tulianza sababu ya 10 ingawa hatukuimaliza. Atharu wasail at-tawasul ala al-usra, athari ya vyombo vya mawasiliano katika familia, ikikusudiwa simu ambazo leo tutumia, na tuligusia katika athari mbaya inayopatikana kutokamana na hizi simu katika kusababisha kuleta madhara katika familia, pamoja na kuwa vyombo hivi hivi vikitumiwa katika njia nzuri vina faida kubwa sana kwa Muislamu, na haya tulizungumza katika kikao kilichopita. Tumebakisha tambii hapa kwa mume. Sheikh akasema fahuna tambihun lizawj, hapa kuna tanabahi anayotanabahishwa nayo mume. La budda laka min an-nadhari ila hadhihi al-mas'alati biahammiyatin balighatin wastidrakiha. Katika hivi vyombo vya habari au vyombo vinavyotumika katika mawasiliano, kabla ya haya maneno Sheikh alitaja walilasaf ash-shadid anna hadhihi alwasail min a'zami asbab alwuqu'i fi zina al-ain. Hizi simu, wacha tuziite simu moja kwa moja, ni katika sababu kubwa sana za kumuingiza mtu katika uzinifu wa macho. An-nadharu al-muharram, kusudia kutizama kile ambacho ni cha haramu. وقد كثرت الشكاوى من قبل بعض الزوجات عن نظر أزواجهن إلى ما حرم الله عز وجل دون استحضار رقيب ولا حسيب. Sema na mashtaka yamekuwa mingi kutoka kwa wanawake dhidi ya waume zao kutizama vile ambavyo Allah ameviharamisha bila ya kujali. Kuna yule anayewaona subhanahu wa ta'ala na atawahesabu kesho mbele yake subhanahu wa ta'ala. Kisha ndio akasema fahuna tambihun lizawj, hapa kuna tambih kwa mume. La budda laka min an-nadhari ila hadhihi al-mas'alati bi ahammiyatin baligha wastidrakiha, lazima hili jambo ulitizame kwa umuhimu ulio na upeo umuhimu na ulidiriki. Fahadha amrun muharramun la tusahil fihi. Alhamdulillah, yahdikum Allah. Hili ni jambo la haramu, Usifanye uzembe katika jambo kama hili na tasahul. قال عز وجل: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. Waambie waumini wanaume wainamishe macho yao na wazilinde tupu zao, hili ni takaso bora kwao. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anazo habari za wanaoyafanya. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن, na waambie waumini wanawake wainamishe macho yao na wazilinde tupu zao. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala anayoelekeza kwa upande wa wanaume na wanawake. ثم إن في هذا دمار حياتك وأسرتك وبنيانك الذي تتعاهده بالرعاية والعمران. Kisha jua kuwa hili jambo ni kuvunja maisha yako bali na familia yako. Lile jengo ambalo ulikuwa daima walitizama na kulishughulikia na kulijenga la familia yako, ndivyo unavyolivunja, waliyadhu billah. فهذه الوسائل إن لم تكن عونا لك على طاعة الله عز وجل فالتخلص منها وإبعادها واجب عليك. Hivi vyombo hivi vinavyotumika ikiwa havitakusaidia wewe katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wako wangapi ambao wamefaidika pakubwa sana kupitia simu katika kusikiliza durusi ilmia, kazi yake ya kidunia kumsaidishia mambo mengi, faida nyingi ziko ndani yake. Sasa ikiwa hizi faida wewe huzipati nyingi zinazopatikana katika hili jambo, basi ni bora kwako wewe au ni wajibu kwako wewe kuiweka mbali, au afadhali uwe na kile kibamba, unaita kibamba kile, wewe wasiliana katika mambo yako ya kazi ya kutosheleza. فلا يكون هذا الجهاز خفيف الحمل في يدك عظيم الوزر يوم القيامة على ظهرك بما يحمله من آثام ومعاصي. Isiwe hiki chombo hiki, hii simu itakuwa ni nyepesi katika mkono wako, lakini ni mzigo mzito kesho juu ya maungo yako siku ya Kiyama, kwa yale madhambi na maasi uliyoyabeba ndani yake. فإذا فقهت هذه المسألة ورأيت أن هذا الأمر سبب لهدم أسرتك، ukifahamu masala haya ukaona kuwa hichi chombo ni sababu ya kuvunja familia yako, فإما أن تلتزم معه بضوابطه الشرعية أو بضوابط الشرع، إما ulazimiane na masharti ya kisheria huku watumia kile chombo, وتضبط نفسك وتثبيت نفسي yako, وتستغني عنه أو عفوا أو تستغني عنه أو uachane nayo, utosheke kutokamana kutoitumia. Ya imma ujidhibiti, ya imma usitumie, watatakhallas minhu, fadhali usiwe nayo ikiwa hali ni hii. وقبل ذلك كل استشعار مراقبة ربك سبحانه وتعالى وحفظ نظرك والحرص على أسرتك، فذهاب الأسرة وتشتتها أمر عظيم ومصيبة كبرى. Na kabla ya hapo uwe na muraqaba, ujue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuona na uhifadhi jicho lako, uwe na hirsi juu ya familia yako, kwani familia kusambaratika ni jambo kubwa sana, ni msiba mkubwa sana. Kwa isiwe hichi chombo kitakuwa ni sababu ya kuvunja familia. Na haya tumeyazungumza kwa kirefu katika kikao kilichopita na kupiga mifano hai namna gani hivi vyombo vimeweza kuingia katika majumba na kuvunja majumba, katika upande wa mume na katika upande wa mke.
Watu wakashughulishwa. Na hili jambo limeathiri kila mahali, mpaka imefikia sasa hivi kwa mfano katika mashule na madaris pia yani waweza kumuona mwalimu asomesha, yuko darasani asomesha, huku simu yake iko mkononi, sijui asema nini. Aweza kusema kile cha makosa katika pale cha usawa, na hajui kwa sababu akili yake iko pale, ameshughulishwa kabisa. Na ndio kaona katika baadhi ya madaris au baadhi ya mashule wameweka sheria, mwalimu akiingia mwanzo fanya nini? Azima simu aiweke kwenye kikapu huko, kisha ndio aingie kusomesha, sababu wengine hawajui majukumu yao. Na ikiwa hakuna msimamizi anayemwangalia, usishangae ukaja ukaingia darasani umkuta mwalimu ameweka miguu juu ya meza, ameshika simu ya chati, watoto wamekaa chini, imemvaa. Sasa ndani ya nyumba pia balaa zake ni hizo. Mke ameshughulishwa, mume ameshughulishwa. Sasa badala iwe ni njia za kukaribiana, zawa ni njia za kufanya nini? Za kutengana. Wallahu almusta'an. Qala wa akhtimu bab almushkilat alusariyya binasaih lakuma ayuha zawjan. Hapa sema nitahitimisha kuzungumzia haya mashakili ya familia kwa nasiha. Nasiha hizi zaelekezwa kwa mke na mume. Ya kwanza, taghafala. Kuweni na jambo la taghaful. Nini maana taghaful? Wakati mwingine waweza kuona kuwa jambo fulani ni kosa, lakini ni kosa dogo hivi ameteleza, au kuweza kuwa na upungufu fulani. Kama kwa mfano, mke amepika chakula kimezidi chumvi, amepika chai imezidi sukari. Basi wewe usiwe kama katika kila jambo kubwa na dogo wewe watizama, kwa nini leo chakula kinzidi chumvi, kwa nini leo chai nzidi sukari, kwa nini leo hivi, kwa nini? Hii tadqiq yaleta matatizo katika familia. Kuna wengine mwanamume mzima aingia ndani ya nyumba pia afanya, utafikiri amewekwa ya mufattish, aangalia zile pazia kama zafanana bedsheet yake. Mbona leo pazia iko rangi hii na bedsheet iko rangi hii? Baba wewe watafuta matatizo ya lazima. Mambo kama haya funga macho, acha, si kila kitu utakiingilia. Fa fi taghafuli khairun adhim, katika taghaful kuna khairi kubwa. Waliyusamih kullu minkum at-taqsir alladhi badara min sahibi, kila mmoja asamehe ule upungufu unaotokea kwa mwenzake. Mume amsamehe mke wake na mke amsamehe mume wake. Wala tudaqiqa an-nazar fi kulli amrin hasala fihi naqsun au zalal, wala usiwe jicho lako litatizama kwa details mambo yale madogo madogo wayatizama katika kila upungufu unaotokea wewe wataka kutia maneno yako. Fa inna tabi'ata al-insani majbulatun 'ala al-khata, ni maumbile ya mwanadamu kukosea, ameumbwa yukosea. Kullu ibn adam khata, kila mwanadamu hukosea akateleza. Wamastubqiya wuddun bi'a'zam min at-taghaful, na mahaba, hakuna kitu kilichobakisha mahaba kama taghaful. Taghaful, mwenzako amekosea ukajifanya kama ukuona vile, kama ukuona. Sasa kuna watu wana yani mpaka ukizungumza yani yabidi uchunge sana, manake wacha kuwa na taghaful mtu anteleza. Kuna wengine hujateleza, akasikiliza yule mke, waona amaanisha hivi na hivi na hivi, ikawa ya tafsiri yale mambo kwa kutafuta matatizo. Ama mume amsikiliza mke wake, waona yule amaanisha hivi na hivi na hivi, waona yale maneno maana yake ni hivi na vile, kumbe maskini hata kukusudia huko kabisa. Alafu sasa upate yule mke Ana advisor, ana mtu ambaye yuampa nasaha mbovu. Kwa hiyo wewe unaoyasema wewe hayana siri mwanzo ndani ya nyumba, ana mwenzake kwambia huu msiri wangu, msiri ana nini? Kila akisikia jambo, mimi mume wangu aniambia kadha wa kadha wa kadha, amaanisha nini? Sasa yule amwambia wewe akili ndogo, njoo kwetu sisi tutakwambia. Huyo amaanisha hivi na hivi na hivi. Wewe ukirudi nyumbani ukuta mashakili, umenuniwa, umfanya nini? Jana usema hivi, kumbe umaanisha hivi. Ah, wewe wajuaje kilicho katika moyo wa mtu? Kumbe kuna mtu yuamwambia maneno haya. Haya yafanyika. Usiwe hivyo, utaleta dhiki katika maisha yako. Matatizo madogo madogo haya yaweza kufunga macho na maisha yakaendelea. Tatawaa wala takhtalifa, musikizane msikhtalifiane. Waltahfadh az-zawjatu qadra zawjiha, na mke achunge cheo cha mumewe. Watu'tihi makanatahu, na ampe cheo chake. Watushiruhu biqiwamatihi alaiha, na amfanye yule mume ahisi ule usimamizi wake juu yake. Akitaka kutoka, ruhusa mwanzo, hata kama yule mume hayuko, aweza kutoka kaenda mjini akarudi bila yule mume pengine kujua, labda yuko kazini hawezi kujua, lakini kuna simu, apige simu, nataka kutoka kwenda mahali fulani. Usitoke, baki, toka nenda. Ama ruhusa yangu iko katika buibui langu. Kwa hiyo akifikiria kutoka avaa tu enda, mara akutana mumewe kule town, kunani tena? Alikuwa na haja. Sisi useme, mwache yule mume ajue ule usimamizi wake juu yako. Usitoke wenda wapi, sio lazima uombe ruhusa, lazima, sababu ni haki yake yule mume. Na akikwambia usitoke, hebu usitoke, mimi ni nini? Tatoka. Makosa. Mume wako ana amri juu yako, ajua kilicho na maslaha na wewe. Ama wengine atamtua mpaka aseme toka bwana. Nini? Kwa sababu ya lile kero analolipata kila saa atamrejelea. Sasa kwa nini lakini unikataza? Kwa nini mwanangu? Sasa wajua hivi. Sasa kile bwana, hebu toka hapa. Yaani hawa ile nini? Fukini ya. Hebu niwache bwana, akili yangu ina mambo mia hapa, wewe unkazana, taka toka toka toka. Si ajabu moyo anasema patikia pati tukutuka penduka la filamu mbali huyo. Dhiki tu. Ya nini mpaka umfikishie mtu kufika huko? Ya nini? Kwa hiyo hili jambo umfanye mumewe awe atalihisi ana usimamizi ndani ya nyumba. Watu'tihi fima yatlubu min al-umur au watuti'hu afwan watuti'hu fima yatlubu min al-umur al-mubaha wal-wajiba, na amtii mumewe katika yale anayoyataka ya mubah na yale ya wajibu, amfanyie mumewe hilo jambo. Waliyuqaddim az-zawj ihtimamahu li zawjatihi, na huku upande wa pili mume awe atatanguliza ihtimamu yake kwa nani? Kwa mke wake. Wayabdhul waqtahu laha wa liusratihi, na atumie wakati wake na mke wake na familia yake. Wayuaddi wajibatihi, na atekeleze yale ambayo ni wajibu juu yake. Una wajibu wa kusimamia familia, nenda katafute riziki, lete chakula mezani, yale yanayohitajika uyasimamie, wa hakadha. Wayabdhul qusara juhdihi fi tamasuki hadhihi al-usra, na ajibidishe sana katika kufanya familia yake ishikamane, asiwe ni sababu ya kuisambaratisha. Nasaha ya tatu na ya mwisho, i'tarifa bi akhtaikuma, kiri kosa lako ukikosea. Kuna watu wana kibri bwana, hataki kukubali kuwa amekosea.
Yaweza kuwa mume, yaweza kuwa mke, hakubali kabisa kama yankosea. Pengine labda mmoja wao awe yeye daima yukubali kuwa amekosea ili yale mambo ayasairi yaende. Na kuna mwingine hata akakosea, huyo hajui kusema kuwa mimi ninakosea, na hili ni kosa kubwa. Wacha kuwa wewe na mke wako, hata watu wengine pia huwezi kuishi nao namna hiyo. Na kuna watu hata mtu akakosea hakubali kuwa amekosea. Hao waitwa anzun walau tara, yule ni kunguru au yule ni mbuzi hata akaruka. Tuje kisa cha Waarabu wawili walikuwa wakishindana juu ya mlima, kulikuwa na mnyama pale yapita pita. Mmoja asema yule ni kunguru, mmoja asema yule mbuzi. Mara akaruka, akiruka atakuwa nani? Mkunguru au mbuzi? Kunguru eh? Yule akamwambia anzun walau tara, yule ni mbuzi, hata akaruka mbuzi, mimi nishasema mbuzi. Sawa bana, nishasema. Sasa huyo wewe utaweza kuishi naye mtu kama huyo? Anzun walau tara, utaanza wapi? Yani hata ukamwambia nini hakubali kuwa yeye amekosea. Hii aina hii ya watu ngumu sana kuishi naye, huwezi. Hii itapelekea katika kukata familia, kuharibu kila kitu. Kwa lazima ukiri ikiwa umekosea, wala tataakhara fi dhalik, usichelewe kukiri kosa lako. Watawadhaa fi hali almashakili fi tawadhu'in wa hikmatin wa tuada, na uwe mnyenyekevu katika kutatua matatizo kwa hikma na tawadhu, pole pole. Walitasira safinatu alhayati alusariya bikhairin wa sa'adatin lakuma wa liabnaikuma, na lile jahazi la maisha ya kifamilia liwe litaenda katika kheri na furaha kwa ajili yenu nyinyi na watoto wenu. فأسباب سعادتنا قد بينها الله عز وجل وبينتها سنة النبي صلى الله عليه وسلم. Sababu za saada na furaha Allah amezibainisha katika kitabu chake na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amebainisha katika sunna yake. ثم في سير الصحابة وسلفنا الصالح المواقف الكثيرة النافعة في ذلك. Kisha ukisoma katika sira ya salafu salih haya mambo utayaona, mawaqif mengi ambayo yana manfaa. فعلينا أن نبذل جهدنا في اتباع ذلك, ni sisi tufanye bidii katika kuyafuata haya. Wanardha wanastashiba alqana'ata fi hayatina, na turidhie na daima tuwe na qanaa katika maisha yetu tunaoishi. Usimtizame aliye juu yako katika dunia, mtizame aliye chini yako, utaishi na furaha. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaykum. Ishi maisha yako, tizama walioko chini yako, usiwatizame walioko juu yako. Ukifanya hivyo utashukuru neema za Allah juu yako. Lakini wewe umekaa una macho ya utosini, waona watu wa juu tu, maisha yako utaishi na dhiki. Kwa nini fulani ana hiki? Kwa nini fulani ana hiki? Kwa nini mimi sina? Huwezi binadamu kuwa na kile kitu. Hata huyo unayemzungumza wewe pia ana wengine walioko juu yake, ikiwa yeye ataona hivyo hivyo, ataona hivyo hivyo kuwa hana kitu. Huwezi kuishi. Kuwa na qanaa, tosheka na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, utaishi na raha kabisa. Ni kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, laysa al-ghina an kathrati al-arad, utajiri si kuwa na vitu vingi na hiki na kile. Innama al-ghina ghina an-nafs, utajiri ni nafsi yako wewe. Ukiwa umetosheka, alhamdulillah, alhamdulillah, waishi na raha kabisa.
Lakini ukiwa huna qanaa, nitawapeni mfano. Jamaa mwambia mwenzake, na sahibi yangu wa karibu, jamaa mfuata, bwana mimi nina shida ya shilingi 1000. Bimaana akipata 1000 afanya nini? Achatatua, sio? Asema nikafungua kipochi na 2000 mimi. Nikampa 1000. Sashashika akavuta na ile nyingine kwa mkono wake. Na hii pia wewe huihitaji. Wewe ntamaa wewe. Wewe sasa ntamaa wewe. Ilikuwa mwanzo hata hutarajii kama hiyo moja utaipata. Sinafahamu. Hiyo moja ilikuwa hujatarajia kama utaipata. Lakini ushaona ya pili sasa macho yako yamtoka, mko na macho ya ubavuni pia. Hao watu wako pia, mtu aishi hatosheki. Na watu kama hao ndio utaona wamebeba katika nafsi zao hasad na hiqd dhidi ya wenzao. Kwa nini yule ana hiki? Kwa nini yule ana hiki? Ya akhi, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fi alhayati ad-dunya. Aliyegawa ni Allah subhanahu wa ta'ala, ahkamul hakimin, kwa uadilifu wa ajabu na hikma. Lakini wewe hujui wewe. Kuna watu wengine alhamdulillah maskini bwana, kwa matajiri tungekanyagwa. He, tumo tumo tuna wao hivi. Aweza kutoa neno wewe ukasema do, huo angekuwa nacho angekuwaje huyu? Afadhali yuko kweli Allah na hikma. Sasa pale ndo ajiambia nafsi ya kweli Allah na hikma anamfanya yuko hivi. Yani akizungumza ile mazungumzo yake wahisi ndani yake kuna nini? Kuna hasad. Kwa nini fulani anacho? Kwa nini fulani anacho? Kwa nini fulani anacho? Huyo angekuwa nacho angewaacha wenzake wafanye mabiashara, kanyaga kanyaga. Wewe waona kila siku tu wafuatiwa na kitengo hiki, mara wafuatiwa na kitengo hiki, mara biashara zimeanguka nini? Kwa sababu ya kukosa kanaa watu wengine wawafanyia wenzao balaa. Kwa kinai, hakuna utajiri kama kukinai ndani ya moyo wako, ukatosheka na kile Allah alichokupa. Alhamdulillah. Na lau kama ungetizama fadhila za Allah juu yako, huwezi kudhibiti idadi ya neema Allah alizokupa mahma kunt. Na mara nyingi huuliza kiasi gani katika dunia chatosheleza? Ushajiuliza ukipata ngapi watosheka? Hii dunia hata ukapata nini pia utajiona bado wewe huna. Ndivyo ilivyo, Allah ameiumba, huwezi kustarehe katika hii dunia ati mambo yako yakawa moja kwa moja, kila kitu chako kiko sawa. Mitihani lazima utapata. Starehe bwana iko peponi huko, kule hakuna dhiki kabisa, kule hakuna dhiki. Lakini hapa maadamu uko katika nyumba ya ibtila, lazima utaonjwa, uwe unacho uwe hauna. Kila mtu ana mitihani yake. Nawaambieni kweli. Lakini hakuna pengine labda shukuruni Allah subhanahu wa ta'ala amejalia hatujui vilivyomo ndani ya vifua vya watu. Kwa hiyo kiti na mwenzako yuacheka na wewe, azungumza naye, kumbe ana matatizo huyo. Kisha uenda kwake alalamika, nilikuwa nina tatizo kubwa sana, nini, shilingi 100. Kumbe mwenzako adaiwa milioni 10, akuangalia tu hivi. Akuangalia tatizo la shilingi 100, wewe ukibeba gunia moja tu Kongowea pale ushamaliza matatizo yako. Huyu mwenzako akauza soko zima la Kongowea hapati. Wacha wewe kubeba, aliuze lote hapati ile cha kulipa ile deni lake. Shawenda wajiliza, waona hakuna kama wewe. Na lau kama angekufungulia hivi ungekimbia mbio za 100 meters wewe. Kwa usione kuwa eti watu waishi, kila mtu ana mambo yake. Lakini hakuna kinachomsukuma Muislamu kama nini? Kuridhia na qadari ya Allah, akakinai na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Qala ونستصحب القناعة في حياتنا وأزواجنا وأبنائنا وفي أسرنا وأهلينا ونحتسب في ذلك الأجر من الله سبحانه وتعالى. Hii qanaa kwetu sisi, wake zetu, watoto wetu, katika familia zetu, jamaa zetu, huku tukitarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fallahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa aslih ahwalana jami'aha ووفقنا لأسباب الخير والفلاح إنك سميع قريب مجيب.
Biidhnillah ta'ala tukikutana tena tutaanza al-mabhath الثالث huquq al-abna'i fi al-islam. Tumaliza haki zinazofungamana na mume na mke na matatizo katika familia na namna ya kuyatatua. Sasa kinachofuata tutawazungumzia watoto. Watoto ni sehemu katika familia, kwa hiyo wana haki zao katika Uislamu. Uislamu umewapa haki gani watoto? Hayo ndio tutakayoanza kuyazungumza inshallah taala katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanak allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.